Kama utakuwa ni shabiki wa soka muda mrefu, basi itakuwa jina la Nimuboma sio jina geni, kwa sababu huyu ni Mburundi ambaye amewahi kucheza Simba Sports, lakini sasa hivi anatumia Coastal Union ya Tanga, na leo alikuwa ni sehemu ya kikosi cha Coastal Union kilichopotezwa kwa kufungwa magoli 3-0 dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. ITV ilipata nafasi ya kuzungumza naye na kusikiliza tathmini yake na maoni, nadhani nini kimefanya upoteze mchezo huu.
Nimubona, mambo ni aje kaka?
Salama kaka.
Kwema.
Kwema.
Pole kwa mchezo, lakini pole kwa kupoteza mchezo pia.
Asante sana.
Mechi mlikuja mmejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo ya pointi 3 kama ambavyo ulizungumza kwenye press, lakini imekuwa tofauti. Nini ambacho kilibadilika uwanjani na plani yenu ikashindwa kufanya kazi mbele ya Yanga?
Tulikuwa tunahitaji matokeo mazuri, tulikuja kwa kutafuta pointi 3, lakini jinsi muda ulienda unaendelea, sisi plani yetu ilienda inaharibika, sababu tulicheza ukaona wachezaji kama kipindi cha pili kabisa unaona concentration inaenda inapungua na Yanga ikatu profit na wakapata magoli kweli kabisa, tukaruhusu magoli na wakafunga.
Kipindi cha kwanza mlicheza karibu hadi nusu ya kipindi cha kwanza mkiwa vizuri kabla hamjaruhusu goli, lakini baadaye mkaruhusu goli na mlivyorejea kipindi cha pili dakika chache tu mkaruhusu tena goli. Unafikiri Yanga waliwazidi wapi?
Yanga sio kusema eti kuna cha maajabu alifanya. Yanga ni timu kubwa kweli, unaona wachezaji wote wana experience. Unaona kwenye mchezo kabisa kila mtu yuko kwenye mchezo anafanya movement. Sasa kwenye timu yetu kweli unaona kama sisi kwa possession ya mpira hatukuwa vizuri. Na kila siku kama unakimbia nyuma ya mpira kila siku lazima mwisho utachoka. Naweza kusema kama tu yani chenye walichokesha sana ni tulikimbia nyuma ya mpira sana. Ndio maana unakuta hata kipindi cha pili ifika nakuta yani ile concentration inaenda pungua sababu ya mchoko kidogo, na tukaruhusu nakuta tukaruhusu magoli kirahisi.
Kutokuwepo kwa kocha mkuu Yusuf Chippo hakujaleta athari yoyote kwenye kikosi?
Hapana, sababu timu ilikuwa iliandaliwa na yeye. Kama aliondoka palikuwa panabaki kama ni siku mbili, alafu na mwalimu msaidizi wake alikuwa naye ni kama tu alikuwa kwenye mfumo wake. Maanake ni kama naweza kusema hakuna cha maajabu kinaweza kuwa kilibadilika, sababu mwenyewe aliendelea kwenye Chippo na yeye alikuwa anifikisha akaendelea.
Kwa leo man of the match kwa upande wako ni nani?
Naweza kuambia kila siku inakuwa kwa timu nakuta mara nyingi man of the match anacheza anapatikana mara nyingi kwa timu nakuta imefaa vizuri, sababu wanakuwa yani wanafanya na mpira vyenye wanavyotaka vyote kinakubali, sababu unakuta yani wako vizuri tu. Kwa leo mimi naweza kusema kama sona mchezaji alifunga goli mbili hawezi kumnyima kama man of the match. Yes. Yes.
Kuna tofauti gani kati ya Simba na Coastal Union?
Bo Simba na Coastal Union, Simba ni timu kubwa na Yanga ni timu kubwa, wote walisajili wachezaji wakubwa. Naweza kusema hata siku yao ya mechi wakikutana, naona kama ni mchezo kabisa mgumu sana. Yaani kinaenda kwa kila siku kuachanisha ni matokeo tu yanafika, sio kusema eti Yanga atamzidi eti atamshinda Simba ama Simba yani naenda tu unajua bana patachezeka mpira kabisa patachimbika. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.